Watu 9 wamejeruhiwa baada ya sehemu ya ukuta katika jengo la ghorofa linaloendelea kujengwa huku likitoa huduma kwa wagonjwa katika hospitali ya Platinum iliyopo Msamvu Manispaa ya Morogoro kuporomoka. Wakielezea tukio hilo, mmoja wa majeruhi Bwana Samuel Humphrey pamoja na Frida Moses wameelezea walivyopatwa na mkasa huo na kukimbizwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro.
Sisi tulikuwa tumekaa ndani reception pale tukisubiri huduma. Ghafla tulisikia ukuta umeanguka ambao ulitoka juu ya dari, ndio ilikuwa imetokea. Kwa hiyo mimi pamoja na mke wangu na mdogo wangu ndio tulipata madhara, tukawa tumeletwa hospitali kuu ya Morogoro. Ndio.
Labda kuna sehemu watu ambao wameumia
Mimi sijaumia sana, ila mke wangu na mdogo wangu ndo wameumia.
maeneo gani?
Mke wangu kaumia kiuno, maana alikuwa na mtoto mchanga, alikuwa amembeba. Kwa hiyo alibidi ainame kumkinga mtoto, kwa hiyo aliangukia kwenye kiuno. Na mdogo wangu amechanika kichwani, wamemshona.
Nilikwenda hospitali pale Platinum kwa ajili ya matibabu ya viungo, physiotherapy. Na tunapofika pale huwa wanatoa zile namba. Kwa hiyo katika kutoa zile namba kuna sehemu ambayo kama benchi yale kwa ajili ya kusubiri wakati wengine wanafanyiwa huduma. Ikifika zamu yako unaingia. Sasa ghafla tulikuwa tumekaa pale, ghafla tulipotokea nikaona kuna kitu kinashuka kwa nguvu. Nikastuka. Nilipostuka, nilichokumbuka tu ni kuita wale watoto, maana palikuwa na vitoto vinacheza. Kwa hiyo nikakimbilia nje kidogo. Baada ya hapo nikawa nimepoteza ujio. Baada ya kupiga kelele sana za kuhusu watoto, nikajua watoto wameshaumia au wameshaharibiwa.
Kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Morogoro, Goodluck Zelote, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo huku akisema wanaendelea na uchunguzi ili kubaini chanzo cha ukuta huo kuporomoka.
Chanzo cha tukio hili bado tunaendelea kufanya uchunguzi, tuendelea na uchunguzi, isipokuwa ambacho tumekiona kwa haraka ni kwamba kuna ukuta ulikuwa unajengwa ukawa umeporomoka na yale matofali yakawa yameporomoka na kuwadondokea wale wagonjwa ambao walikuwa wanasubiri matibabu. Tunaendelea kufanya uchunguzi ni kwa nini huo ukuta uporomoke ili tuweze kupata majibu sahihi. Kwa hivyo tutakapokuwa tayari tutaweza kuwapa taarifa.
Yanayoendelea.
Kwa kawaida sio sahihi kutumia jengo wakati ujenzi ukiendelea, na ndio maana leo hii tumeweza kuja hapa kwa ajili ya kuattend hili tukio. Kwa hiyo nitoe wito kwa watumiaji watu wengine wa majengo mbalimbali yanayoendelea kujengwa, aidha ni ya serikali au ni ya watu binafsi, kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama, jengo linakuwa limekamilika kwanza ndio lianze kutumika, kwa sababu wanavyotumia chini lakini juu ujenzi unaendelea, inaweza ikaleta madhara ikiwemo kuharibika kwa mali, lakini mbaya zaidi kuleta madhara kwa binadamu kama ambavyo imetokea siku ya leo.
Dr. Sara Mtama ni afisa ubora wa huduma katika hospitali ya Platinum ameelezea tukio hilo huku kaimu afisa habari na mawasiliano wa hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro Bi Scholastica Ndunga akithibitisha kupokea majeruhi watano wa ajali hiyo.
Kwa bahati mbaya leo tumepata taharuki kidogo. Kuna kizingiti ambacho kilikuwa kimewekwa leo kwa ajili ya kusaidia kupunguza kero zinazoendelea na ujenzi juu kudondoka sehemu ya kuhudumia wagonjwa. Tunashukuru Mungu hakuna labda vifo au majeraha makubwa sana yaliyotokea. Asilimia kubwa ilikuwa ni mishtuko. Wagonjwa wengi, baadhi yao walipata mshtuko ambao tumeweza kuwa manage. Tunashukuru sana uongozi, polisi, fire walirespond haraka sana, lakini pia uongozi wa manispaa wamekuja tukasaidiana na ofisi ya mganga mkuu wa wilaya tumesaidiana, tumeweza kuwarifaa wagonjwa sehemu mbalimbali. Wale ambao walikuwa wamepata majeraha wameenda hospitali ya mkoa.
Leo katika hospitali yetu upande wa mapokezi tumeweza kupokea majeruhi watano ambao wametokana na ajali ya kuangukiwa na ukuta walipokuwa wanapatiwa matibabu katika hospitali ya Platinum. Lakini wamehudumiwa na hali zao ni nzuri, wanaendelea vizuri.
Rajab Mokiwa, Moka Media.